Mwanafunzi huyo wa kidato cha tatu anadaiwa kuchomoa kisu kwenye soksi na kumdunga mwalimu mmoja kabla ya kumchoma wa pili aliyetaka kumwokoa mwenzake. Inasemekana mwanafunzi huyo aliyekuwa na hamaki aliamrishwa apige magoti kwa kuchelewa kuripoti darasani.
Of all, we are grateful that our family member is alive, but we want to appeal that teachers need to be protected, they need to be safe, so that their welfare is well known.
Wawili hao walikimbizwa katika hospitali ya Ram mjini Kisii. Mmoja alitibiwa na kuruhusiwa kwenda nyumbani huku mwingine akilazwa kusubiri upasuaji. Kamishna wa kaunti ya Kisii Abdirisak Jaldesa amesema mshukiwa amekamatwa na uchunguzi kuanzishwa. Na mwanafunzi mmoja msichana wa darasa la 8 kutoka eneo la Adungosi, kaunti ndogo ya Teso Kusini, kaunti ya Busia, amejitia kitanzi kutumia kamba ya kufunga ng'ombe baada ya kudaiwa kuiba shilingi 20 za wazazi wake.
Sikugombanisha, mimi nikanyamaza. Nilikuwa kwa jikoni nao kwa nyumba yao, alikuwa kwa nyumba yake huko sasa yao, sijui alikuwa anafanya nini. Sasa hivyo tu sikumuona tena macho, sijui vile alitoweka akaenda, sijui alipitia wapi.
Nixon Kisaka, K24, saa moja.